Tumemaliza kuangalia maana ya Mungu. Sasa tuone neno jingine ambalo liko kwenye sentensi yetu, Mungu bado anaongea, na neno hili ni neno bado. Kwa lugha iliyoenea zaidi duniani, namaanisha Kiingereza, ni not yet, linatambulika kama not yet au still. Na Wiktionary imeelezea neno bado kwa Kiswahili kama kungoja au kuchukua muda kufanya kitu. Kwa tafsiri ya lugha ya Kiswahili, kungoja au kuchukua muda kufanya kitu. Lakini Kiingereza chake inasema one narrative proceeds as described above with bado enduring various shifts into different realities, kwamba nyakati zinaweza zikawa zina tofautiana, lakini kitendo kinaendelea kufanyika, enduring various shifts. Vitu vingine vinaweza vikawa vinaendelea kufanyika, lakini kuna kitu kinaendelea, bado kinaendelea, kipo kwenye mchakato, kipo kwenye mwendelezo. Oxford Dictionary wanatafsiri neno bado, still, kama katika adverb ni wanasema up to and including the present or the time mentioned, even now or then as formerly. Example, he still lives with his mother. Wanaelezea bado kama mpaka, hadi kipindi fulani, hadi wakati huu kitu kinaendelea kufanyika, hata wakati uliopo au wakati ambao uko umetajwa sasa kwa wakati huo, labda wakati uliopita, lakini bado kitendo kinaendelea kufanyika. Akatoa mfano hapa, he still lives with his mother. Bado huyu mwanaume anaishi na mama yake, ambapo labda katika hali ya kawaida ilitakiwa huyu mwanaume awe anaishi bila mama yake, akiwa labda ana maisha yake tofauti. British Council wanaelezea bado kama ifuatavyo. Swali liliulizwa, what is still used for? Bado inatumikaje? Sasa jibu, we use still to show that something continues up to a time in the past, present or future. Tunatumia neno bado kuonyesha kwamba kitu kinaendelea, kipo kwenye mwendelezo mpaka wakati huo neno hilo au sentensi hiyo inaongelewa. Inaweza kuwa ni wakati uliopita, wakati uliopo ama wakati ujao. Na it goes in front of the main verb. Ina neno bado linaenda mbele, linatangulia kitenzi kikuu. Neno bado, yaani kabla hujatamka kile kitendo unaanza kutamka neno bado. Akatolea mfano, even when my father was 65 he still enjoyed playing tennis. Kwa tafsiri isiyo rasmi, hata pale baba yangu alipokuwa na miaka 65 alikuwa bado anafurahia kucheza mpira ama mchezo wa tennis. He still enjoyed.
Bado alikuwa anafurahia. Enjoyed ndio main verb, enjoy playing tennis. Akatoa tena sentence nyingine akasema it's past midnight but she is still doing her homework, kwamba ni usiku wa manane sasa, umeshapita kuanzia saa 6, saa 7, saa 8 huko, lakini huyu binti, huyu mwanamke she bado anafanya homework yake, kwamba inaweza kuwa alikuwa ameshaanza kuifanya na bado anaendelea kuifanya. Hiyo ndio maana ya bado, kwamba bado tunaitumia ama inatumika pale ambapo katika njia mbili. Njia ya kwanza ama hali ya kwanza ni kwamba kitendo kimeshaanza lakini hakijamalizika. Na njia ya pili ama hali ya pili, kitendo hakijaanza lakini kinatarajiwa kuanza. Kwa mfano, katika hizi sentensi ambazo nimezitamka, pale ambapo anasema bado anaishi na mamake, alitarajiwa kwamba labda awe ameshaondoka kwao, awe haishi na mama yake, lakini bado anaishi na mama yake. Kwa hiyo ni kitendo tarajiwa cha kutokuishi na mama bado hakijafanyika. Lakini huyu ambaye anafanya homework usiku wa manane, inaweza kuwa labda alishaanza tangu mchana ama tangu jioni ama tangu asubuhi iliyopita ama usiku huo huo, lakini ilikuwa bado haijafika usiku wa manane, lakini alitarajiwa kwamba labda awe ameshamaliza homework, bado hajamaliza homework. Hiyo ndio maana ya bado. Tukirudi tunakuja kuangalia maana ya anaongea. Asante.